Watakwambia, oh, kuna magonjwa ya uzee. Hakuna kitu kinaitwa magonjwa ya uzee. Zamani mababu zetu hawakuumwa kwa sababu vyakula vilikuwa vinasababisha inflammation, hawakula vilikuwa vichache, hawakula sukari nyingi na hawakula manga refined ya viwandani kama tunavyokula sisi. Hizi magonjwa ya wazee tunayaona sisi siku hizi kwa sababu wao kidogo umri wao umeenda, lakini haya magonjwa tunaona sisi ya wazee siku hizi yanatukuta tuko vijana, miaka 20, miaka 30, miaka 40. Sasa kwa sababu tunakula sukari ya kuzidi, tunakula wanga za kuzidi, tunakunywa masoda ya kuzidi, tunafanya kila kitu vya kuzidi. Ndio maana ukishafika siku unakuta mtoto wa miaka 13 ana cholesterol, anaambia pay statins. Huyu mtoto kama atakuja kuzaa kweli? Kwa sababu side effect ya madawa ya cholesterol, statins ni kushusha hamu ya tendo, ndio unakuwa usikii, unakuwa huna hisia, aidha kwa mwanamke au kwa mwanaume, unakuwa huna hisia na hospitali atakwambia it's okay. Tunaelekea wapi? Okay, na side effect inasababisha mtu kutatizwa kusahau. Mtoto anasomaje? Okay? So lazima turekebishe mtindo. Hakuna kitu cha magonjwa ya wazee. Haya magonjwa tumesababisha sisi wenyewe. Useme si babu yangu hakuumwa. Chakula unachokula wewe na babu yako alikula miaka tofauti. Wewe baba yako alikula viazi vitamu, unakula viazi mviringo. Unasema viazi mviringo nimekuwa navijua. Sio chakula halisi vile viazi mviringo, viazi vya chips. Vina matatizo mengi sana bidi watu hawajui. Mtu akitaka kupungua anakula ile na supu, anasema this is good. That's not true.